Ismaili, jamani, mbona hivyo? Mai, nipike mboga gani ambayo utapendelea kula leo? Baby Isma, mpenzi, naongea na wewe jamani.
Wasemaje Aisha?
Najua unapitia hali gani kwa sasa, lakini hupaswi kuwa hivyo. Kumbuka hata wazazi wanakutegemea wewe mpenzi. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali hiyo unafikiri itakuwaje? Najua upo kwenye hali gani kwa sasa, tangu Hajira atoweke hapa nyumbani, lakini hata mimi inaniuma kupotea kwa Hajira. Kikubwa ni kumwombea kwa Allah amlinde huko alipo na amrudishe nyumbani akiwa salama. Sio kuwa hivyo, sawa?
Una haki ya kusema hivyo. Sawa. Lakini tambua kwamba kuna tofauti kati yako wewe na Hajira. Sawa, mbali ya kuwa nyinyi ni marafiki, lakini tambua kwamba yule ndugu yangu wa pekee. Lakini maumivu lazima yawe tofauti. Tambua mimi lazima iniume sana, kwa sababu yule Hajira ndugu yangu wa damu na ndio mdogo wangu wa pekee.
Sawa, basi ngoja niendelee kufagia alafu nitakupikia, sawa? Kuwa na amani bwana, mimi sipendi uwe hivyo, sawa?
Baby, choka,
Hajira.
nimechoka, nazidi kuishiwa nguvu mimi,
Hajira, hatuko mbali na kijiji jirani mama. Tupo karibu sasa hivi tunakaribia kufika mama. Jitahidi, jikaze bwana. Jikaze mpenzi wangu.
siwezi kufika popote.
Hajira. Hajira. Be. Umechoka sana. Hajira.
Yakobo, baridi kali sana.
Baridi.
Fika katika njia salama na amani, lakini ninapenda kuzungumza swala moja kuu. Baada ya kijiji changu hichi kupata taarifa za matokeo ya vijana wawili ambao wapo katika mazingira ya kutatanisha humo vichakani huko, nilichokifanya mimi, nilikaa na kabineti yangu, nilikaa na kamati yangu, nikaona sasa niwaite vijana hawa pande mbili, kwa sababu nilifuatilia nikapata taarifa za familia zao zikoje. Ndio maana leo hii tumekutana hapa, na tumekutana kwa ajili ya kutengeneza, sio kwa maana ya kubomoa. Hivyo ninaombeni wazee wenzangu, ninawaomba ndugu zangu wanakijiji wangu, mazungumzo yetu yawe ya salama na yawe ya amani, kujua vijana wetu wawili hawa tunawafikisha wapi, tunawapeleka wapi na nini kitakachoendelea. Asanteni, karibuni sana.
Na kama alivyosema ndugu mwenyekiti, mmeitishwa hapa ni kwa sababu ya kurekebisha baina ya familia za pande zote mbili. Mgogoro hutakiwi kuwepo ndani ya kikao hichi.
Samahani kidogo. Hivi hapa tumekuja kwa ajili ya kutafuta suluhu au kufanya nini? Mimi ninachokifahamu ni kwamba tumekuja hapa ili mimi nije nimchukue mwanangu. Ndio hivyo au kuna kingine jamani?
Nasema hivi, mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako. Shukuru sana kwa busara zako ulizotumia. Ila kwa kuwa sasa mzee mwenzangu amekuja hapa sio kwa mjadala, ile ni kwa ajili ya kumchukua mwanae, basi sisi tuende zetu tukafanye shughuli zetu.
Bwana, mimi nashindwa kuelewa. Kwani hapa kuna mtu alikuja kwa ajili ya biashara au?
Nakuuliza unacheka nini?
Unajua nini?
Aha.
Najaribu kukumbuka enzi zile. Napokuambia hisia zangu. Mwenyewe kila ukiniona unakimbia kaa kitoto.
Unajua nikwambie kitu? Kusema ukweli mimi kama mimi. Kwanza mahusiano nilikuwa siyajui ni kitu gani. Nilikuwa sijawahi kupenda. Nilikuwa sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yeyote. Yaani kwangu nilikuwa ni kitu kigumu sana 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 sana. Ndio kwa nilikuwa nakimbia, afu nikikuona nakimbia.
Kwa ndio maana uko ukiniona mwenyewe unanikimbia, unanikimbia kimbia.
Sasa basi nifanyeje lakini? Kitu ambacho sikuzoea. Wewe. Afu siku ile kwa mara ya kwanza unanigusa yani. Yaani sijalala ujue. Kipindi kile. Kia Mungu wewe acha tu.
Kali toto, yaani ndio kwa ukiniona mwenyewe unajikimbiza kimbiza, unajikimbiza kimbiza.
Basi nafanyaje? Mwenyewe nilikuwa sina mazoea.
Haya bwana, mimi na furaha tu kwa sababu Flora ndo mimi hapa mama mjengo.
Kazi. Haki ya Mungu unajua nafurahi sana.
Mimi hata siamini. Mungu mwenyewe tu.
Haki. Kwa vizuri.
Mbona marumbano yanaendelea? Kwa nini inaonyesha marumbano na watu tuna umri mkubwa kama hivi na tumekutanika sehemu mbili, familia mbili? Kumbe tumekutanika kwa watu wazima kama sisi, kwa maana ya kuelewana, kwa maana ya kuzungumza, kufikisha tatizo mwisho. Lakini tukiendelea kuwa na marumbano hatuwezi kufika.
Ajira mwanangu, nenda hapo Ajira. Ajira mwanangu. Ajira mwanangu. Ni nini? Ajira nini mwanangu? Melina, unamshika mtoto wako sana kuhusu nini?
Eh!
Anakuhusu nini mtoto wangu?
Zuhura, ni nini? Kumshika tu mimi namjulia tu hali jamani. Eh? Kwani mimi nafanya nini? Hapa hatujaja kwenye malumbano. Eh?
Jamani, maneno hayo yanatoka wapi? Ina maana mama Yakobo kuwa hapa ni kosa? Tumekuja kwa ajili ya kujua hali ya mtoto na sio mengineyo. Hebu twendeni kwa sababu tumekuja kusuluhisha.
Mama Ajira, kuna nini huko?
Ajira atapika.
Anatapika? Hebu mleteni, hebu mleteni kwanza huko.
Au ana homa?
Mwenyekiti anaumwa. Anaumwa. Kwani mimi si wewe umetuma ujumbe kwamba mtoto anaumwa? Anaumwa. Haya ndio mambo mimi nilikuwa siyataki. Muda mrefu nimekaa mimi nasema, jamani, mimi sitaki ukaribu. Ni muda mrefu sana mimi nimemfuata mzee Ayubu nikamwambia mkanye mwanao, sitaki mazoea na mwanangu. Umeona sasa? Umeona sasa mwanangu shida anazozipata mimi. Sije nikaongea sana hapa
Na yote imetokana na mwanae kwenda kumchukua dadangu. Wewe utakachojiri
wewe kaa kimya, wewe kaa kimya.
itagharimu.
Tulie. Sasa mimi nasema hivi mwenyekiti, kulingana na hali jinsi ilivyo, mimi naona tu nimchukue mwanangu nimpeleke nyumbani. Inuka tuondoke. Wewe Haji, inuka tuondoke.
Baba, mimi sipo tayari kwenda popote. Nampenda sana Yakobo na siwezi kuachana naye. Isitoshe mimi kwa sasa ni mjamzito, naenda wapi mimi?
Semaje wewe?
Ye Rayama. Ye.
Sasa mimi haya siyajui. Mimi haya siyajui. Sijui chochote. Familia yangu twendeni.
Baba, baba hapana.
Twende.
Mimi sipo tayari kuondoka nyumbani nikamwacha Hajira. Huyu binti mimi nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Alafu mkizingatia ana ujauzito ashawaambia. Sasa mimi naiachaje mimba yangu? Halafu nishamahidi kwamba siwezi kwenda mbali na maisha yake. Labda nitoe dhamana uhai wangu. Nini kama mtaenda baba, nini endeni.
Ish.
Basi bwana, ndugu zangu, nafikiri mnasikia watoto walivyo. Wazee wenzangu, kaeni chini. Mzee kaa chini kwanza. Kaa tuyazungumzie haya. Hakuna namna ya kufanya kwa sababu hii ni dunia. Ndio maana tulikuwa tukifikiria kwamba ni utaratibu tu wa maisha ya mapenzi ya mtu na mtu, lakini kama kumekwisha ingia na utaratibu habari ya kiumbe tena tumboni, hizi ni habari zingine. Akili itulie, busara itumike. Umesikia wazee wenzangu? Akili itulie na busara itumike. Hapa kwa sasa hapatakiwi hasira, inatakiwa busara na hekima. Nyinyi ni watu wazima, nyinyi ni watu wazima. Kama ni watu wazima, nyinyi ni wananchi wa kijijini kwangu. Ndiyo maana nimewaita na nilizungumza mapema kwamba tuhakikishe kwamba mazungumzo yetu yawe yameanza vizuri na yaishe vizuri. Sasa kumejiingiza kitu kingine kinachohusu habari ya mtu tena kuwa mjamzito. Maana yake nini? Maana yake busara itumike. Hivyo basi ninawaombeni, tafadhalini, tafadhalini, busara itumike, mazungumzo haya tuyafikishe mahala ambapo panafaa na hekima itumike. Hivyo basi ninatoa ushauri kwamba tuzungumze hizi habari na tuafikiane, na ikiwezekana hawa vijana wafungiwe ndoa.
Ni kweli mwenyekiti, kulingana na mazingira jinsi yalivyo, na kwa kuwa kuna namna mpya, mimi niko radhi mwanangu aolewe, ndio, na bwana na huyo kijana, lakini nitoe kwanza angalizo.
Sawa.
Siko tayari mwanangu kubadilisha dini kuwa Mkristo, na hata ikitokea nikafa leo, mwanangu asije akabadili dini. Licha kuwa nimekubali mwanangu aolewe, lazima huyo kijana huyo Yakobo abadili dini awe Muislamu.
Haitowezekana.
Itawezekana.
Haiwezi kuwezekana mdogo wangu kubadili dini kuwa Muislamu.
Itawezekana. Na itawezekana, la sivyo nitakachowafanyeni hamtokaa mkaamini.
Unamsikia huyo kijana anavyosema?
Nasikia.
Kwa hiyo mimi sasa ndo naweza nikakubali mwanangu awe Mkristo? Mimi naweza nikakubali? Kama ni kumuoa atamuoa, yeye ndo awe Muislamu.
Kama alivyosema mwenyekiti, tumeshazungumza. Jamani, tunachohitaji ni amani baina ya pande zote mbili. Alafu isitoshe watoto tayari wamekwisha pendana na wamepeana ujauzito. Masuala ya dini ya nini? Hivi kabla ya hawa hakuna watu ambao wameshachukuana, binti ni Mkristo, kijana ni Muislamu na mpaka sasa wanaishi vizuri, au kijana Mkristo, binti ni Muislamu na wanaishi vizuri?
Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri maelezo ninayoyazungumza ni utaratibu wa kutengeneza ujumba ndoa kati ya hawa watu wawili. Kwa sababu hii, kaeni mkijua nchi yetu hii nchi Haina dini. Ndoa zinazotambulika kinchi ni ndoa za aina tatu. Kuna ndoa ya dini, kuna ndoa za mila, alafu kuna ndoa ya serikali. Kama kuna ndoa hizi tatu na hawa wako katika mazingira haya, ninakushauri mzee mwenzangu, hawa washughulikiwe na ndoa za serikali. Kama baadaye wataungana wawe kitu kimoja, hizo ni habari zingine. Kwa kuwa wamepatikana katika utaratibu huu, basi serikali ichukue mkondo wake na ndoa hizi zikamilishwe kwa mtindo huo. Wewe unasemaje mzee mwenzangu?
Sawa, mimi nikubali kijana wangu kumchukua binti huyu. Nimekubali bila matatizo. Hakuna tatizo kabisa. Sasa kijana wangu, unasemaje kijana wangu?
Nafikiri baba, mimi sina la kuongea kwa sababu ameshatokea, sina jinsi.
Mke wangu, unasemaje kwa haya?
Sasa mimi nitasemaje? Na kama nyinyi mmeshaamua, hata dini yetu ya Kikristo inasema kusamehe, basi kama mimi ndio nishasamehe, waoane tu.
Sawa mke wangu.
Mungu, mimi naomba tu ni kwa kweli tu aolewe tu, kwa sababu ndio itakuwaje.
Ismaili.
Baba, mimi siko tayari, yani mimi siko tayari kuona makafiri wa Mueda Hajira.
Asanteni. Mimi nafikiri wazee wenzangu nimewasikieni. Kwa kuwa tayari haya yamekwisha jitokeza hivyo na tumekwenda kukubaliana, basi mimi nafikiri ninakuasa mzee mwenzangu kuwa makini katika hili. Sawa? Wewe umekubali na huyu mzee mwenzangu kakubali, kumbe wewe kuwa makini katika hili, kwa sababu huu mzigo sehemu kubwa utakuwa ni wa kwako. Sawa mzee mwenzangu?
Sawa mzee.
Asante.
Naam, mzee mwenzangu, tusameheane. Haya ni ya watoto. Haya ni watoto. Tuendeleze kama jinsi ilivyo baraza ilivyozungumza. Siasa zote zetu za zamani zote za magomvi ya mashamba ya nini zote tuachane nazo zile bwana. Tuwe kitu kimoja mwenzangu. Yamekwisha haya. Tumeshakutanishwa na watoto tayari, habari zimekwisha. Ndio imezidisha mahaba makubwa kabisa. Ewa.
Mzee Ayubu.
Naam.
Samahani mimi nisimame kidogo. Unajua nini mzee wangu? Kutokana na haya mazingira jinsi yalivyo, kumbe ilikuwa ni sababu ya mimi na wewe kupatana tena. Yaani familia zetu zirudi kwenye uhusiano kama ule wa zamani.
Sawa.
Hivyo basi nikuombe tu nikukumbatie kuonyesha kwamba sina kinyongo tena na wewe.
Sawa.